Karibu Aziza. Karibu. Unaweza kaa.
Ile tenda ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi kwenye kaunti nimeshaikamilisha.
Yaani iko tayari 2 weeks before presentation.
Ndiyo bosi, bado wewe tu uweze kuiwakilisha kwa tendering committee. Lakini pia you can still send me for full road presentation.
Hapana. Tumngoje baba mwanzo malizane na gavana, then tendering committee watatoa order from above.
Maksudi, wewe ndio managing director wa hii kampuni. Mwache baba ale pension yake na mkewe.
You are right. Aziza amekuwa nyota ya jaa katika kampuni yetu.
Asante bosi.
Na pia umenirahisishia kazi nyingi sana ambazo zilikuwa zinanilemea.
Unajua kabla babangu kuugua hata mwishowe kufariki, alikuwa rafiki chanda na pete kwenye hii kampuni. Mbali na yeye kuwa mlinzi tu.
Pia baba ashaniambia kwamba walisoma wote chuo kikuu.
Ni kweli, japokuwa watu wengi wanaongea mengi sana kuhusu kifo cha babangu, lakini mimi Aziza nafurahi na najivunia kwa hii kampuni kwa kunisomesha hadi kufikia chuo kikuu.
Aziza, wajua baada ya msiba wa babako mimi sikuwahi kujua kabisa ni wapi ulielekea, lakini ningejua mimi na Laura.
Wewe na Laura kuna nini?
My darling, mbona umekuja kabla hujanitaarifu?
Ah, sweetheart. Unajua nilikuwa nimekumiss sana. Ila basi nimemaliza class mapema. Nikaona basi nije.
Okay, karibu. Huyu ni Aziza. Aziza, huyu huitwa Laura, ni mchumba wangu.
Nashukuru kufahamu.
Namjua huyu. She's one of the orphan aliyefaidia kwa na kampuni ya baba.
Laura, this is bad.
Huu ndio kweli bana. Nani asiyemjua huyu? Kwanza nafaa afunguliwe orphanage ili alee mayatima wenzake.
Aziza.
Mwenda achana naye aende.
Aziza.
Achana naye Maksudi. Maksudi no.
Aziza. Aziza, I'm sorry.
Maksudi. Maksudi. Mbona unatesa moyo wangu? Maksudi, ninakupenda. Maksudi. Maksudi. Unatesa moyo wangu jamani. Maksudi.
Laura, usilie.
Ada.
Usilie Laura.
Na Maksudi, Maksudi anitesa.
Laura, hata iweje, Maksudi lazima atarudi kwako.
Hapana.
Usilie.
Hilo haliwezekani. Maksudi ashapiga moyo wake bautani. Bidii zangu za kumrai zimegonga mwamba.
Usilie. Dadangu, kupitia cheo na umaarufu wa baba, kina Maksudi ndio waliweza kupata hizo utajiri zote, waliweza kupata kandarasi, hizo biashara na zabuni kubwa, wakawa matajiri kupitia tu baba.
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka nilimsikia baba akilalamika sana kuwa kuna kashfa ya ufisadi na mwandama, kwa sababu aliamua kusaidia kampuni yake na za Maksudi ili kupata zabuni.
Na
Lakini ona sasa, ona sasa, amesahau yote hayo.
dada, usilie. Mimi siwezi kuacha kama ufe kibundi, lazima nitakuwa na wewe.
You know what, sis? Aziza must pay for this.
Dina, nishaamua. Nitamwomba baba apange safari yangu ya kwenda ughaibuni kwa sababu ya masomo yangu.
Sis, are you serious? So you mean you've decided to let it go?
Yeah. Ingawaje moyo wangu unavuja damu, lakini hard decision have to be made.
You know I'll stand with you, my dear. But just know, someone must pay for this. Sis, someone must pay for this.
Kaa tu. Nilikuwa nataka kujua umefikia wapi juu ile proposal ile Darajani project kule Matopeni.
Hilo lilifanya kitambo sana na mwenyekiti alipiga simu kwamba tutashinda hilo.
Kongole sana Maksud. Unajua katika hii biashara nataka una darubini ya kuona mbali kule, ndio hapo utapata ufanisi. Na mwenyekiti mimi tayari nishamkabidhi hundi yake, na pia nimempatia tiketi ya yeye na familia yake kwenda Amboseli mbugani kupumzika.
Baba wewe ni hodari sana.
Ndiyo bwana.
Yaani ni hodari kama tai anavyolichota ni windo lake ardhini. Hulenga kwa shabaha sana.
Unajua Maksud, wewe unatakana uniige mimi babako, uwe jasiri na mahiri katika biashara, na hapo utafaulu tu.
Naam. Basi leo ulikuwa nahitaji kufanya induction na wafanyikazi wako hapo ofisini.
Hapo umenikumbusha, Bwana Maletele analalamika kwamba wewe umemwajiri kazi Aziza, yule binti ya mfanyikazi wangu Nguvutele.
Ndiyo, Aziza nimemwandika kama program officer wa ofisi yetu.
Haungefanya hivyo Maksud, ungemwajiri Laura mchumba wako kuchukua nafasi hiyo,
Lakini Laura hajahitimu.
na huyu Aziza amehitimu.
Naam, Aziza amehitimu na pia ana uwezo wa kufanya kazi kama program officer katika kampuni yetu.
Sikiliza Maksud, kuna fununu mbaya ambazo mimi hazinipendezi.
Tetesi gani hizo?
Unajua huyu Nguvutele alikuwa rafiki yangu na mimi nilinunua shamba yake huko kijijini,
Hilo nalifahamu. Nalifahamu mbali na kwamba Nguvutele alikuwa rafiki yako karibu na pia alikuwa mlinzi wako mkuu katika kampuni yetu.
lakini kuna fununu ambazo hazinipendezi. Nimekwambia mjane wa marehemu Nguvutele anaeleza kwamba mimi nahusika na kifo cha mumewe. Tena mbali na hivyo, anasema mimi nilinyakua lile shamba.
Basi baba, naomba tusimbebeshe msalaba usio wake Aziza.
Eti nini? Maksud, wewe ni kijana uliolelewa katika familia bora na malezi bora. Laura pekee ni msichana bora anastahili kwa mkeo. Umenipata? Umenipata?